Yes, habari Tanzania, karibu sana kwenye dakika 90. Jina langu ni Kenneth Moses. Kazi yangu kubwa hapa ni kukujuza michezo yote mikubwa iliyopigwa wiki iliyotoka kumalizika kunako kisimbuzi cha Azam, lakini pia na michezo yote mikubwa ambayo itakujia hivi karibuni. Jina langu ni Kenneth Moses, kama nilivyokuambia hapo awali, hii ni dakika 90. Nitakuwa na wachambuzi wa masuala ya kabumbu hapa, lakini kabla hatujaanza kuangazia mengi ambayo tunayo hii leo katika michezo na burudani, nikukumbushe tu kwamba kuna kampeni ambayo inaendelea, ushindani baina ya watani wawili wa jadi kutoka mtaa mmoja, lakini kutoka mitaa miwili tofauti, lakini jirani. Nazungumzia Msimbazi pamoja na Jangwani, Simba na Yanga. Bado kuna mtanange unaendelea, ni ushindani huo wa nani zaidi, kuweza kujua Simba na Yanga mpaka hivi sasa nani zaidi, japo namba zinaonyesha Simba Sports Club mpaka sasa ndio vinara wakiwa wanaongoza. Yanga bado wako nyuma na mashindano yanaingia siku ya 4 leo kama sio siku ya 5 mfululizo, Simba Sports Club wakiwa wanaongoza. Awali mwanzoni kidogo Yanga waliongoza kwa muda kidogo, baada ya hapo Simba Sports Club wameekelea usukani mpaka hivi sasa ambapo nazungumza na wewe sasa, kutaka kujua undani, kwa sababu kila kitu kina wachambuzi. Ili uweze kujua uchumi lazima ukutane na wachambuzi, uweze kujua siasa lazima ukutane na wachambuzi. Vivyo hivyo hata kwenye kabumbu tuna wachambuzi, lakini tuna wachambuzi wa aina nyingi. Narudia, tuna wachambuzi wa aina nyingi. Leo hii kwenye dakika 90 tuna wachambuzi ambao watakuletea uchambuzi kuhusiana na kampeni hii ya nani zaidi kati ya Simba na Yanga. Unataka kujua nipo na nani? Nipo na wao wanajiita wachambuzi wa mchongo. Watatupa uchambuzi kuhusiana na kampeni ya nani zaidi, na bila shaka mko vizuri. Wachambuzi wa mchongo.
Naam, naam.
Mambo vipi?
Shwari.
Mko vizuri?
Tuko poa.
Au sio?
Naam, na
Haya, bila shaka watazamaji wanataka kuona uchambuzi wenu kuhusiana na kampeni hii ya nani zaidi. Sasa hapo tutajua kama mchongo upo au la.
Tashwishi kweli kweli. Naam, karibu kwenye uchambuzi wa dakika 90 ambazo ni za msingi, lakini wachambuzi ni wa mchongo na mimi ni yule yule Gaansley, wananiita mkalimani, nikiwa na mwenzangu
Headmaster kichwa kikuu. Yamkini umesomea habari hizi.
Exactly. Chukua pole.
Naichukua.
Chukua tena.
Naichukua pole yako.
Naam, tunaona kuna mashindano ambayo ni nani zaidi, yani Simba na Yanga. Tukiachana na mashindano ambayo yamesimama kidogo ya NBC Premier League, tumeona kuna mashindano ambayo tunaona Simba ni wa moto kweli kweli. Mashindano haya yanaitwa nani zaidi, ni Simba na Yanga. Tumeona mpaka sasa hivi takwimu Simba wanaopiga mwingi, tuseme hivyo sasa. Na Yanga bado hatujui kama wanaegesha kidogo ama wamelizika na ule ushindi walionao. Kwa wewe kwa kuona Simba wanavyoukung'uta hivi, tuseme wapewe kombe?
Oh, ni mapema sana kusema Simba wapewe ubingwa wa nani zaidi.
Naam.
Kwa sababu meza hupinduka.
Hupinduka.
Meza hupinduka. Sema cha msingi ni Simba wazidi kuongeza effort, wazidi kuongeza pressure, temperature. Ikibidi wa apply na density. Ili kitu ambacho kitakuja kutokea dakika za mwisho kiweze kuwa boost up. Means iweze kuwasababisha wao waweze kuwa kwenye nani zaidi, wao ndo wawe nani zaidi.
Naam, tashwishi hiyo. Na tunaona sasa hii miamba inatokea mtaa mmoja Kariakoo. Na hii ligi sasa ni tuseme kwamba mashabiki kwa kuwa tulikuwa tunazomea sana, tunapiga kelele, na sisi tumepewa dimba kwamba ni sisi tunaamua ushindi ama kushindwa. Unataka kuzungumzia nini hasa kwa mashabiki ambao wanaopiga mwingi? Tuseme pia kwa mashabiki kuna watu wanapiga hat-trick.
Oh, ni kweli tunaona sasa hivi Simba anaongoza ligi ya nani zaidi.
La hasha.
La hasha. Tafsiri yake ni kwamba kuna wakina Kagere wamo mle wanatupia vibunda kwa spidi, wanatupia vibunda kwa spidi. Kwa hiyo nahisi pia hii ni moja ya mbinu ya mwalimu wa Yanga, yawezekana anasoma mchezo kwanza, kuangalia wapinzani wangu kwa sasa hivi wanafanya nini, ili nitakapokuja kuibuka kipindi cha dakika za mwisho niweze kutupia hat-trick. Kwa hiyo moja ya mashabiki ndio wanaosababisha nani aweze kuonekana nani ni zaidi.
Tashwishi.
Kwa hiyo yawezekana mashabiki wa Yanga wamesubiria dakika za 90 waanze kupiga hat-trick, hat-trick. Lakini washauri
Unataka kusema ni kama wamelala, wamesubiri kukuche kidogo wavute shuka.
Exactly, lakini ningewashauri unaweza ukavuta shuka wakati Kumekaribia kukucha ukajikuta unaamka saa 6 mchana na mnaingia kwenye meza ya msosi na mnakula badala ya kuanza kuvuna ili mje mle.
Tashwishi kweli kweli. Kwa hiyo unataka kusema kuna watu ambao ni maplayers wazuri kama kina Kagere, kina Boko huko.
Naam, hata kina Mayele wazee wa kutetema wamo na wanazidi kutetema, tunaona vibunda vinazidi kushuka, lakini pia ni shauri kwamba Yanga watumie hii kama fursa ya kuonyesha sisi mashabiki tusimsubirie tu Mayele ateteme uwanjani, hata sisi tunaweza kutetema kwenye Nani Zaidi. Tunaona hata maandishi ya Nani Zaidi yanatetema. Sasa tutashangaa kuangalia mashabiki hawatetemi, tunawaona mashabiki wa Simba wao wanaendelea na mambo ya Kagere na wanaendelea vizuri.
Tashwishi kweli kweli. Naam, na hiyo tumeona kuna msemo wanasema milima haikutani lakini binadamu wanakutana. Kwenye uzinduzi wa hili swala tuliona Azam wameweza kuwakutanisha watu sasa wawili ambao tulitegemea hawezi kukutana. Kwa kukudokoa hapo nahisi ni kina nani?
Oh, hii haijifichi, iko wazi, ni Babla na Haji Sande Bugatti Manara. Walikuwa wanaamini hawawezi kukutana, lakini katika faida wameweza kukutana. Tafsiri yake ni nini? Simba na Yanga wanaonekana ni mahasimu, lakini katika faida hawa ni marafiki mno. Tena unaweza ukawakuta wanapiga stori mtaa wa Kariakoo na usiamini, na usikute wanabadilishana mawazo. Kwa hiyo cha msingi ni mashabiki kuweza kuendeleza uwezo wao, maana sasa hivi wachezaji wamekaa wanaangalia ligi ya mashabiki.
Naam. Namna hiyo. Tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli
Na kwa kumalizia, kabla hatujarudisha sasa kwenye uchambuzi wa dakika 90 kuendelea na Kennedy, una lolote la kudokoa hapa especially kwenye Nani Zaidi? Ni kwamba sasa watu waendelee kuoneshana ubabe Nani Zaidi, ama una tashwishi yoyote?
Oh, waendelee kuonyeshana ubabe hasa katika hizi nyakati za mwanzo, ili baadaye wasije wakasingizia mtandao unasumbua. Kwa sababu tunaamini wengi tupo hivyo kwamba unasubiria muda ufike, ila muda ukifika unaanza kusumbua, oh, niko sehemu mbaya, nitatuma baadaye, mara network inazingua. Kwa hiyo huu ndo muda wao wa kuonyesha wewe ulioko nyumbani unaweza ukawa Fiston Kalala Mayele, wewe ulioko nyumbani unaweza kuwa Meddie Kagere, Mohamed Hussein au Kibwana Shomari au Boko.
Namna hiyo. Kibu Dennis.
Tashwishi kweli kweli.
Na sasa turudishe kwa Kennedy Moses aendelee na dakika 90.
Naam.
Kabla hamjaondoka wachambuzi wa mchongo, mimi nina swali kwenu. Wachambuzi wa mchongo huwa inasemekana kwamba wanakuwa na timu zao kisirisiri. Nyinyi hapo mlikuwa mnajadili Simba na Yanga, mmoja kakaa upande wa kijani, mwingine kakaa upande mwekundu. Mnashabikia timu gani? Au tuwaache kama mlivyokuwa mmejipanga, mko hivyo hivyo?
Kwa kuwa mimi ni wa mchongo na mwenzangu ni wa mchongo, na timu zetu
ni za mchongo. Kwa hiyo timu ambayo ni ya mchongo ni yetu.
Ni yetu.
Naam.
Tashwishi.
Naam.
Nyie hamna timu ya mchongo?
Hatuna timu
kwa macho ya nyama.
Exactly.
Na ila tuna timu katika macho ya kiroho.
Haya bana, mimi nitawagawa kwa nilivyokuwa nimewaona mmekaa hapo, sijui kama nitakuwa sahihi, lakini tunaweka nukta hapo kwa upande wa uchambuzi wa mchongo hii leo, wakitupitisha katika uchambuzi kuhusiana na kampeni ya Nani Zaidi. Ni ushindani huu ambao unaendelea kuweza kujua mashabiki na wao wanapopata nafasi ya kucheza japo wako ni nje ya uwanja wanacheza vipi. Mpaka sasa Simba Sports Club wanaongoza mpaka hapa ambapo nazungumza na wewe, lakini tukisalia hapo hapo kwenye kuwatazama wawili hawa Kulwa na Doto kutoka Kariakoo, Dar es Salaam, tutazame Simba Sports Club msimu huu. Kuna mengi ambayo wamekuwa wakiyafanya, hasa kujifua na kujiwinda kuelekea msimu ujao au msimu ambao unafuata, na kuna mengi ambayo yanaendelea. Kwa kuliona hilo, tumezungumza na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club Salim Try Again kuweza kujua kutoka kwake ipi mipango ya Simba Sports Club kuelekea msimu ujao, na haya ndio ambayo ameyazungumza.
Ulizungumzia vizuri sana swala la performance kwa kuweka takwimu, lakini nini ambacho kinawapa hiyo jeuri ya kusema kwamba performance hii imekuwa ni nzuri? Watu miaka 4 wamekuwa wakiona kile Simba anachokifanya, ubora wa Simba katika michuano ya kimataifa, lakini mnaweza mkazungumzia Pamoja na kutokuchukua makombe, hiyo performance labda tunaweza tukairate katika vitu gani ambavyo either vinasaidia timu zetu katika ushiriki au katika jambo lingine ambalo linaweza likaleta performance hiyo na kile ambacho tumekuwa tukiona kwa wachezaji uwanjani?
Asante sana. Unajua mshika mawili mmoja humponyoka. Sisi Simba tulikuwa na malengo, tuliweka nguvu kubwa Afrika. Tuliweka nguvu kubwa Afrika kwa maana sasa tumeshachukua ubingwa mara 4 mfululizo, tunaona ni kitu cha kawaida. Sasa tunataka kwenda, na ni kawaida ya taasisi yoyote ambapo inahitaji kugrow wakati kila wakati. Kwa hiyo tuliweka nguvu kubwa kwenye michuano ya Afrika, tukiamini kwamba huko sasa ndio Simba inakotakiwa kuelekea. Lakini hakuna timu yoyote duniani ambayo inachukua ubingwa throughout muda wote, kwa sababu pale kuna wachezaji ambao umri unakwenda, wanapata majeruhi, wengine viwango vinashuka. Msisahau kwamba tumebadilisha makocha, nayo ni changamoto kwenye technical bench. Mwaka huu tumebadilisha makocha wawili, tulianza na Darosa, tukaja na huyu ambaye Pablo. Kwa hiyo unaweza kuona kila mmoja alikuja na falsafa yake, na tulianza huko nyuma na 7 kama unakumbuka. Kwa hiyo unapobadilisha technical bench pia kuna madhara yake, lakini sisi tulikuwa tunajua kama club kwamba tuko kwenye wakati mgumu, na bahati mbaya sana this time tumeanza na injury nyingi. Simba imesumbuliwa na injury nyingi. Tunacheza mechi 3 za ligi tayari tuna injury 7. Mpaka juzi tunacheza na mechi kule Mwanza, tuna wachezaji 8 wa kikosi cha kwanza wana injury. Kwa hiyo unaweza kuona kwa wanaojua mpira, akikosekana mchezaji mmoja tu kwenye club uwanjani ni tatizo. Kwa mfano niseme wale wenzetu, akosekane yule mfungaji wao, hali inakuwaje? Hali inakuwaje? Kwa hiyo niseme tu kwamba kama unapungukiwa wachezaji wa kikosi cha kwanza, wachezaji wa aina ile, kwa kweli uko kwenye trouble. Kwa hiyo niseme tu kwamba tulikuwa tunayajua, sisi ni viongozi wa mpira, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunajenga timu mpya, na tunafahamu kwamba timu yetu imepata mafanikio kwa muda mrefu, na wakati mwingine ikitokea hivyo wachezaji wanakuwa wanazoea mafanikio, wanaona mafanikio ni kitu cha kawaida, ile njaa, ile hunger ya kutafuta wakati mwingine inapungua, lakini pia parallel inakwenda na uwezo na umri wa wachezaji. Kwa hiyo sasa ni wakati wetu Simba kuhakikisha kwamba tuna overhaul team vizuri, tunasajili vizuri, tunasajili wachezaji ambao wana njaa ya mafanikio, ambao wanataka kujulikana, ambao wanataka kuja kucheza mpira. Kwa hivyo tutabaki na wachezaji kadhaa watakao kuwepo, lakini kuna wengine mikataba yao inakwisha, lakini kuna wengine kutokana na viwango vyao tutazungumza nao, tutawapa farewell. Hatuwezi kuwaacha wachezaji wetu vibaya. Wengine tutatafutia timu, wale ambao tutashindana nao tutatafuta namna kufanya. Lakini kwa kweli mimi nawapongeza wachezaji wetu, wamepambana kweli kweli, wamepita kwenye wakati mgumu haswa, wamekumbana na kwa mfano kapteni wangu Boko, majeruhi mwaka huu yamemsumbua sana, lakini kila anapopata nafuu kidogo anakuja kupambana. Juzi tu ameingia mechi 3, bahati mbaya ameumia tena. Hii ni wakati tu unapita. Akipata nafuu atakuja kuwa mchezaji kama ambavyo tumemzoea. Lakini otherwise mimi nawashukuru sana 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 technical bench na wachezaji wetu wamepambana kufikisha timu hapa ilipo.
Salim Try Again huyo akizungumza kuhusiana na mikakati na mipango ya Simba Sports Club kuelekea msimu ujao. Nikukumbushe tu kwamba Simba kwenye msimu huu wapo kwenye nafasi ya pili mpaka hivi sasa ambapo nazungumza na wewe kwenye ligi, lakini pia wametolewa kwenye hatua ya nusu fainali kunako kombe la shirikisho la Azam wakiondolewa na mtani mwenzao au mtani wao Yanga. Lakini pia mbali na hapo wamefanikiwa kufika au kutinga katika hatua ya robo fainali kunako kombe la shirikisho barani Afrika katika michuano hii ya CAF. Sasa kuna mengi na mijadala imekuwa ni mikubwa sana kwamba Simba kwa takwimu hizi au kwa level hii ambayo wameifikia kwa msimu huu wanahesabika kama wamefeli. Kwa undani wa hilo nitakuwa na wachambuzi wangu hapa masuala ya kabumbu, Tobias Sebastian, Geoffrey Mwamnyanyi pamoja na Charles Abel. Tuanzie hapo Tobias.
Yeah.
Kwenye msimamo kama unavyoona nafasi ya pili, tofauti ya alama kadhaa tu mpaka sasa wakiwa na alama 51, Yanga wakiongoza kwa alama 64, lakini Yanga bila shaka mpaka sasa wamesogelea ubingwa kwa sababu wamebakisha alama 3 tu. Nusu fainali ASFC au kombe la shirikisho la Azam, robo fainali shirikisho barani Afrika. Wamefeli.
Yes, kauli ambayo naweza nikasema mimi Simba hawajafikia target zao. Target zao kwa maana zipi? Wakati season inaanza Kuna target ambazo walizieleza, yes, ambazo wanatamani kuzifikia kutokana na namna ambavyo wameiandaa timu yao jinsi ilivyo, cha kwanza. Lakini cha pili ni record ambazo wamekuwa au waliziweka kwenye season iliyopita. Kwa maana kwamba hapa namaanisha nini? Kwenye msimu uliopita Simba walichukua ngao kwa maana ubingwa wa ngao ya jamii. Kwenye msimu uliopita Simba walichukua ubingwa wa ligi, walichukua Azam Sports Federation Cup na walifika robo finali ya Champions League wakitolewa na Kaizer Chiefs.
Chiefs.
Yes. Kwa hiyo hayo hiyo michuano minne kwenye season hii walikuja na malengo yao kwamba tutetee vikombe vyote vya ndani kwa maana ligi, NBC, ngao ya jamii pamoja na Azam Sports Federation Cup. Lakini pia walikuwa wamelikosa kombe la Mapinduzi, walifungwa fainali na Yanga. Yes, lakini waliishia kwenye robo fainali ya Champions League. Kwenye season hii mwanzoni tu kabisa season wakati inaanza, shindano la kwanza kucheza ilikuwa ni ligi ya mabingwa. Wakaondolea kwenye ile hatua ya pili kwa maana na Jwaneng Galaxy kama wangeshinda kwenye hatua ile wangequalify kwenda kwenye robo finali na safari ya kuelekea kwenye malengo yao, kwa hawakufaulu. Lakini pia kwenye ubingwa wa ligi kinamba hapo inaonekana bado ana nafasi, lakini ukija kiuhalisia kabisa ina hali Ilivyo, yes, na ubora wa wapinzani wao Yanga ambao wanaongoza ligi,
Na hali ilivyo sasa. Na wapinzani waliobakiwa nao.
Yes, obvious Yanga watatoa huo ubingwa, kwa watakuwa wamepoteza ubingwa wa ligi. Lakini pia tayari wameshapoteza ubingwa wa ngao ya jamii. Mechi ya kwanza kabisa ya ufunguzi msimu huu walifungwa na Yanga pale bao 1-0, bao la Fiston Mayele. Lakini pia wamepoteza ubingwa wa Azam Sport Federation Cup ambao walichukua season mbili zilizopita.
Kwa mantiki yako, Tobias, unazungumza.
Yes. Kwa hizo scenario Shortly, kwa hizo scenario kwamba Simba hawakufikia yale malengo ambayo walikuwa wamejipangia. Though ukizungumza umefeli, it's okay, ina sound, lakini ina sound zaidi kuzungumza kwamba hawakufikia yale malengo ambayo wanatarajia. Season nzima.
Kwa in short, Kwa kifupi, kwa kifupi naweza nikasema Tobias, kwa msimamo wako au kwa kile ambacho unakiona ni kwamba Simba Sports Club si kama wamefeli, ila wamefeli kufikia Ila kwa takwimu zilivyo na hali ilivyo, kwa unavyoona hawajafeli.
malengo yao. Yes.
Charles Abel naona anatabasamu. Wewe unachokiona ni kipi hapo?
Simba wamefeli.
Kwa nini wamefeli?
Kama uliweka upate 100 na kupata 100, maana yake umefeli.
Hapana, unaweza ukaweka upate 100 na usipate 100 alafu labda grade ikawa kuanzia 41 ni C.
Hapana, unajua lazima Simba waambiwe ukweli ili wafahamu kwamba wanatakiwa wakifanya nini kuelekea msimu ujao, kwa sababu kama Biashara United angefika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam, tungesema hajafikia malengo kwa sababu hajawahi kufika katika ile stage.
Si mtu anahesabu Pengine labda nusu finali ilikuwa malengo yake.
Ngoja kwanza. Hajafikia katika ile stage. Yaani tunamzungumzia Simba ambaye msimu huu alikuwa na malengo manne ambayo yote alishaweza, alikuwa na uwezo wa kufanya nini? Msimu uliopita alikuwa bingwa wa ligi kuu, ametema ubingwa. Alikuwa bingwa wa kombe la Azam Sports Federation, ametema ubingwa.
Mapinduzi msimu uliopita alikosa, msimu huu kapata Mapinduzi.
Alikuwa bingwa wa kombe Unapozungumzia Mapinduzi ni mashindano ambayo zinashiriki timu ngapi? Yaani uweze ukafananisha ukaweka level moja Mapinduzi na kombe la Azam Sports kwa sababu Mapinduzi ni mashindano ambayo hata aina ya washiriki wanateuliwa, yani sio timu zote zinapata nafasi ya kuparticipate katika Mapinduzi, na hata aina ya vikosi ambavyo vinacheza Mapinduzi kwa timu si wakati mwingine vile vikosi ambavyo timu zinapeleka full kikosi. Kwa hiyo Mapinduzi sio kipimo kikubwa, kwa sababu hata hicho kipindi ambacho alikuwa pata Mapinduzi alikuwa anatimiza mahitaji makubwa ambayo alikuwa amejiwekea. Alikuwa na target ya kufika hatua nusu finali ligi ya mabingwa Afrika, ameanguka kwenye kombe la shirikisho. Yes, amefikia pale alikofika, lakini kwenye kombe la shirikisho maana yake target yao, kwa sababu waliona kwamba wao ni klabu ambayo ipo katika level ya kucheza kama nusu finali ligi ya mabingwa Afrika, basi angalau tucheze katika nusu finali ya kombe la shirikisho Afrika, na hawajaweza kutimiza hilo. Ukija kwenye kombe la Azam Sports, wao ni mabingwa watetezi, unaondolewa katika hatua ya nusu finali, sio finali, katika hatua ya nusu finali. Ukija kwenye ligi, angalia gap la point kati yake na mshindi, yani ameshindwa hata angalau basi angalau hata kuna ile level fulani ya ushindani kwamba twende kidole kwa kidole mpaka angalau katika mechi raundi mbili au raundi moja ya mwisho. Kwa hiyo kimsingi mimi binafsi siwezi nikakipaka kidonge asali. Simba wamefeli msimu huu.
Wamefeli. Mwamnyanyi. Charles bana nifreshaga sana zungumza yake. Mwamnyanyi, kwa wewe namna ambavyo umeona hichi ambacho kimetokea kwa Simba Sports Club, tumemsikiliza hapo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Chwage na amegusia sana swala la majeraha. Kuna michezo mpaka mnaingia mnakosa key players 8 kwenye mchezo mmoja.
Wewe kwa hiyo unadhani pengine hii inaweza kuwa miongoni mwa sababu ambazo zimewafelisha sana Simba Sports Club kwa msimu huu, kwa sababu miongoni mwa wachezaji ambao amewagusia kama Boko, tunakumbuka msimu uliopita kipindi kama hiki tunazungumza mtu ambaye anagombea kuwa kinara au top scorer wa VPL kipindi hicho NBC ya msimu huu sasa hivi, lakini kwa sasa mambo bado magumu.
Kedi ukiambiwa utoke hapa uende Kariakoo kwa mfano. Alafu na Chazi akaambiwa atoke hapa aende Kariakoo. Wewe ukapewa bodaboda, Chazi akaambiwa atembee kwa mguu, nani anafika haraka?
Si anafika haraka aliopewa bodaboda. Sema inafuatana, lakini aliopewa bodaboda labda itamharibikia njiani.
Tunazungumzia vitu vizima. Mfano wangu unamaanisha kama vitendea kazi vinavyosababisha kazi ifanyike vina changamoto au havipo, automatically ule ukamilifu wa ile kazi kupata inakuwa ni shida. Kwa hiyo wachezaji ndio watekelezaji wa malengo yote ya club kuanzia kwenye level ya uongozi. Kwa hiyo kama vitendea kazi vinapata changamoto ni ngumu kuweza kufanya hivi. Na ndio maana umemsikia Charles yeye akasema direct kwamba Simba wamefeli. Seba anasema sio kwamba wamefeli ila hawajafikia malengo
yao.
Mimi nafikiri ni Simba hawajafeli wala hawajafaulu. Kwa sababu unajua kufaulu maana yake ni kufikia target ya 100%. Lakini kufeli pia ni kutofikia hata nusu ya target ambayo ulikusudia. Simba wamefika robo finali ya Confederation. Yes, kwenye ukisema kufeli maana yake walifeli kule kwenye Champions League ambapo walitolewa. Lakini huwezi kuzungumza kufeli kwa Simba kwenye Champions League wakati imeanguka kwenye Confederation Cup, kwa sababu safari ya kufikia
hapo hapo Tobias yeye ameenda moja kwa moja direct kwamba Simba hawajafeli ila wameshindwa kufikia malengo yao. Charles kasema Simba wamefeli. Wewe unasema Simba hawajafeli wala hawajafaulu. Wamefanya nini?
Wamefanya wastani. Yani wastani maana yake wastani maana yake ni sio juu wala sio.
Sasa ndio kufeli kwenyewe huko.
Hapana. Kufeli nikupa mfano wa kufeli. Unakumbuka Simba wamekwenda ule msimu wanacheza na UD Songo. Wanaingia tu raundi ile ya kwanza nje. Kule ndio kufeli. Yaani unapigwa kabla hujaanza safari yako haijachanganya. Lakini Simba wametoka Champions League. Wamepambana, wameenda walienda mpaka kwenye playoff. Wakacheza na Red Arrows, Wakafanikiwa, manake wakavuka.
Ndio.
Wameenda Confederation, wamefika robo finali. Robo finali ya CAF iwe ni Confederation au Champions League ni robo finali. Maana yake ni kwamba ni hatua ambayo Simba waliset standard kwa msimu iliyo.
Msubiri kwanza. Kuna kitu amekizungumza pengine Charles najua atakuwa na jambo. Charles, Mwamnyanyi anasema robo finali ni robo finali, iwe ya Champions League iwe ya Confederation. Wewe umeuelewa wastani anaozungumzia Mwamnyanyi Charles?
Mimi mtazamo wangu unabakia pale pale. Yaani alichokisema Mwamnyanyi ni kujaribu kusimamia pointi yake. Kwa nini unasema Simba kafeli? Ukiweka malengo na ukashindwa kuyatimiza ndio umefeli.
Umefeli. Hapo hapo kwenye malengo, hapo hapo kwenye malengo.
Malengo ya Simba hata kwenye kombe la shirikisho hayakuwa kufika robo.
Hapo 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 sasa Tobias, wewe umesema hawajafeli ila hawajafikia malengo. Malengo ambayo Charles Abel anasema usipoyafikia umefeli.
Ndio. Wakati tupo shuleni tunasoma.
Amerudi nyumbani.
Wakati tupo shule tunasoma.
Umesoma wapi kwanza?
Shule gani hapo sasa? O level, A level, primary.
O level umesoma wapi?
Nimesoma hapa hapa mjini.
Haya, endelea.
Sawa. Ulikuwa au labda nichukue kesi ya shule ya msingi, nafikiri ndo naweza kaeleweka vizuri. Kuna wale walikuwa excellent, kuna wale ambao walikuwa ni good.
Wakina visomo wale.
Alafu kuna hawa katikati hawa wastani, alafu kuna hawa wenzangu na mimi hapa. Mwanzoni mwa kipindi Mwamnyanyi alisema kabisa, nyie pateni mnapotaka
Yaani kuna wale excellent, kuna better, kuna good, alafu average.
Yani Yani fresh tu
alafu kuna failure.
hilo chama la wana
itakavyokuwa. Sasa katika hivyo ambavyo mimi nazungumza, kufaulu ni kule excellent, si ndio? Kwamba target zetu makombe 4 tumebeba 4, target zetu makombe 7 tumebeba 7. Lakini ukitoka hapo kuna hawa wa chini ambao wanafuatia, labda target yetu ni makombe 5, katika 5 tumepata 3 au nusu finali, Yes.
au nusu finali, robo finali fresh.
Na Simba sasa wao waliseti standard zao kwamba mimi natoka nyumbani naenda shule standard yangu, au natoka nyumbani naenda kwenye tournament standard zangu ni hizi hapa hizi ambazo wamejiwekea.
Na ukiweza kuangalia tumetaja tournament, mimi nimestaja, Charles kastaja na Geoffrey hapa amestaja. Binafsi kwa kile ambacho Simba wamekiweka au kile ambacho wamekuwa wakizungumza ndio kimepelekea kusema kwamba si kama wamefaulu lakini ambacho si kama wameshindwa kufaulu ila hawajafikia kile ambacho
sasa unajua Mwamnyanyi mimi ndo ananichanganya, ndio maana mpaka nikarudi kwenu. Simba alikuwa na malengo yake, si ndivyo? Malengo yake ambayo hajafanikiwa kulifikia hata moja, si ndio? Kwenye msimu huu. Sio kwanza kwenye msimu huu. Sasa mimi natafuta hiyo average iko wapi?
Na ngoja nikupe average ilipo. Wakati msimu huu unaanza, timu ngapi zilikuwa zinashiriki mashindano ya kimataifa?
Kwa hapa Tanzania? Mbili. Nne.
Tanzania
Umeelewa eh?
Timu ipi ambayo ilifanya kwenye ligi ya mabingwa zilikuwa mbili. Wao na mtani wao.
Timu ipi ambayo ilifanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa?
Simba.
Sasa hapo
unisikie sasa.
Subiri
Kuna kitu nataka nikwambie kwa nini wamefaulu.
Kabla hujaendelea. Kuna mwanangu mmoja alikuwa ananiambiaje, siku zote unapokuwa unafanya kitu chako kizuri, jipime wewe kwa sababu unaweza kusema unaongoza kumbe unaongoza kundi.
Kwamba leo nakufananisha Simba na biashara Geoffrey.
Hapana, Simba hata na Young Africans.
Yaani hebu malizia kwanza.
Geoffrey,
Ngoja nimalizie kwanza.
Malizia.
Kwa nini nakwambia wamefanya average? Kwa sababu points ambazo Simba wamezipata kwenye Confederation kuna kitu wamekiongeza. Imetuongezea idadi, tumepata timu ngapi? Timu nne. Ni sehemu ya mafanikio. Simba wangekuwa wamefeli moja kwa moja, wangekuwa hawajaongeza hata point moja. Young Africans wamecheza, biashara wamefanyaje? Wamecheza. Nani mwingine alicheza?
Azam.
Azam alifanyaje? Alicheza.
Na watatu
tujiulize hao waliocheza hao wengine watatu tofauti na Simba, nani kaongeza point kwenye mashindano ya kimataifa?
Kwenye hao waliocheza kama kumbukumbu zangu zitakuwa sahihi, Simba alikuwa na 28, Biashara 3.5, Yanga 0.5. Kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sahihi. Kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sahihi.
Njoo kwenye nanili kwenye ligi. Simba
ambazo zikatupa 30.5, si ndio Charles?
Tutasijui nafikiri kuna figa ya kufuatilia. Kuna NBC Premier League. Simba ndio alikuwa anatetea ubingwa wake. Mpaka sasa hivi inaonekana Young Africans anakwenda kuwa bingwa. Nafasi ya ngapi Simba?
Ya pili.
Maana yake ni kwamba amedrop hatua hii Hatua moja.
moja.
Ndio tunazungumzia nafasi. Hata kama angekuwa bingwa wamezidiana magoli, huyo tayari ni bingwa, yuko nafasi ya kwanza. Unakuja kwenye Azam Confederation. Amekuwa amecheza hatua gani? Nusu finali. Ameondolewa. Maana yake ni kwamba ameacha hatua hii moja ya finali. Huyu kasema mapinduzi haihesabiki, lakini vilabu hivi vimeshiriki wote wapi? Mapinduzi.
Wamekutana.
Nani amechukua mapinduzi?
Simba.
Yanga alikuwepo hakuwepo?
Alikuwepo.
Wengine hawakuwepo, walikuwepo.
Walikuwepo.
Kwa hiyo maana yake ukisema msimu wa mashindano unazungumza vitu vingi. Yanga Africa sasa kuhesabia ngao ya jamii, utamhesabia Mapinduzi, utamhesabia NBC Premier League, utamhesabia Champions League. Amefanya vizuri sehemu, amekwama sehemu. Simba amefanya vizuri sehemu, amekwama sehemu. Ndio maana nimekuambia ni average.
Simba kakwama sehemu nne. Yaani Simba kakwama sehemu nne.
Zipi hizo?
Simba kakwama ligi ya mabingwa Afrika. Simba kakwama Ngoja basi kwanza.
kwenye ligi. Hapo ndipo mimi nakwambia hajakwama.
Kakwama kwa target yake ilikuwa nini?
Kwa sababu unajua kilichonichanganya miongoni mwa aliyoyazungumza Mwamnyanyi, akasema robo finali ni robo finali, iwe ligi ya mabingwa iwe Confederation.
Mimi hapo
pale mimi ndo ambapo mimi hapo kujua kwamba hiyo average iko wapi.
na hapo
Kwenye tournament hapo kuna utofauti.
Kuna utofauti.
Kwenye tournament hizo mbili. Na ndio maana qualities ya teams ambazo zinapatikana kwenye Champions League ni tofauti.
na Champions League
Hiyo moja. Price kwa maana ndo nakuja price sasa hapo. Kwenye pesa ambazo unapata. Kwa maana ukifika ukimaliza nafasi ya 4, ya 3, ya pili, ukiqualify kwenda kwenye stage ya mwisho paka kuwa bingwa ni tofauti ambayo unaipata huku. Lakini zimetoka kutajwa points hapa, sio eh? Kwa maana kuna timu ambazo zina score points kuweza kupata yes, kupata washiriki wengi kwenye hiyo michuano. Points ambazo zina score kwenye Champions League ni tofauti na points ambazo una score kwenye Confederation. Kwa kwangu kwenye tournament ni kesi mbili tofauti. Tournament ya CAF ni kesi nyingine, lakini tournament ya Champions League ni nyingine. Kwa hiyo tournament mbili ambazo
unaambiwa raha ya dina au msosi mzuri uwe na draft. Kwa maana ya kwamba hapa nyama, hapa mboga, hapa maharage, hapa nini. Kwa msosi wa leo wa dakika 90 tumepata draft moja tamu sana. Katikati kuna average, kule kuna failure, huku kuna tuko vizuri, au sio? Tumepata bonge moja la draft. Mlo kamili huo.
Sawa.
Haya. Tuangalie sasa kwenye kuelekea msimu ujao. Yeah. Nianze na Tobias. Ukijaribu kuangalia mpaka sasa mjadala mkubwa wa timu nyingi umekuwa ni kwenye usajili. Kwa ufupi sana, Simba wanatakiwa kuboresha wapi?
Shortly, Simba kwanza wanachotakiwa kufanya ni kurecall kwenye season hizo nne hizo walikuwa bora kwenye maeneo gani mpaka kuweza kufanikiwa na why kwenye season hii wamefeli. Though wimbi kubwa la wachezaji ambao wameingia wameshindwa kudeliver pasina kupepesa macho. Performance ya wachezaji zaidi ya 10 ambao wameingia kwenye msimu huu, kwa maana wakina Duncan Nyoni ambaye dirisha dogo aliondoka, Sako, Banda, Mwanuke, Mwiru, Inonga na wengineo ni zaidi ya wachezaji 10. Ukienda hapo wachezaji ambao wamefanya vizuri unaweza ukapata wachezaji wawili watatu. Sadio Kanute, Henock Inonga Baka, Pape Ousmane Sakho, kidogo unaweza ukaja ukazungumza haya maeneo.
Kibu.
Yes, na Kibu Dennis, ndio maana nasema ni watatu wanne umu yani unacheza. Lakini ukiangalia ile wimbi kubwa la wengine lile lote limeshindwa kufanya vizuri. Hiyo ndio kesi ya kwanza ambayo Simba wanatakiwa kuanza hapo, kwamba tulifeli vipi kwenye sehemu ya kwanza, tuanzie hapo. Kwa vile ambavyo walifeli kwenye eneo lile la kwanza kufanya decision ya usajili, walifanyaje scouting yao, walikaaje, inakuwaje mpaka kufanya maamuzi, wachukue hapo. Kwa wakishachukua hapo sasa ndio watapata direction. Nikupe mfano Kennedy. Simba season iliyopita walikuwa na timu nzuri. Wachezaji wao wa kikosi cha kwanza ambao waliondoka ni wachezaji wawili tu. Clatous Chama ambaye alienda RS Berkane, baadaye alirudi kwenye dirisha dogo, pamoja na Luis Nixon ambaye alienda Al Ahly. Lakini walisajili zaidi ya wachezaji 10. Yaani unaondokewa na wachezaji wawili, wanaingia wachezaji 10. Kwa hiyo nafikiri ni eneo ambalo limewafanya wao wasifanye vizuri. Lakini kidogo kwa chache ni kwenye technical bench hii, ingia toka. Gomez akatoka, akaja kuingia Itimana akatoka, Matola akatoka, Pablo Franco ametoka, sasa hivi Simba hawana kocha. Ni maeneo pia ambayo ya kuyaangalia.
Haya, tutakuja kulitazama kwa undani hilo wakati pia mjadala ukiendelea. Kuna mengi ambayo yameendelea kujiri katika anga za michezo na burudani. Kubwa zaidi ni kuambia tu kwamba usiondoke, kwa sababu tutakaporejea mjadala utakuwa ni wa moto kweli kweli. Hii ni dakika 90. Jina langu ni Kenneth Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu Charles Abel, Geoffrey Mwamnyanyi na Tobias Sebastian. Usiondoke. Yes, kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni dakika 90. Jina langu ni Kenneth Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu Charles Abel, Tobias Sebastian pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Wa mwisho kumtaja ndo tuanze naye kwenye mjadala ambao tulikuwa tukiuzungumza hapa kuhusiana na kuimarika kwa Simba Sports Club kuelekea msimu ujao, pengine kurejea katika kile ambacho walikifanya kwenye misimu minne iliyopita. Geoffrey Mwamnyanyi, tumezungumza sana hapa kuhusu Simba Sports Club, wapi wanatakiwa kupafanyia kazi au kupaimarisha kuelekea msimu ujao?
Nafikiri technical bench ndio eneo la kwanza kabisa, sababu huko ndio kwenye maelekezo ya kile kinaenda kutekelezwa kwenye pitch. Na hasa mi nafikiri Simba wanapaswa kuangalia mwalimu wa fitness. Kwa nini? Kwa sababu msimu huu kumekuwa kuna picture tofauti kwenye majeraha. Nusu ya wachezaji wanaweza wakawa wana changamoto na wanaopona wanarudi kwenye hiyo. Nafikiri kama mwalimu wa fitness watampata mwingine au yule yule akarekebika au akawa anafanya vizuri zaidi.
Yule sashaondoka, sio?
Ameondoka. Ameondoka. Yes, head coach na physio ameondoka.
Yes, kwa hiyo wakipata kwenye hilo eneo nafikiri wanakuwa bora zaidi, na kama wanaye mtu wa nutrients kwa maana ya nutritional pia kwa chakula wanaweza wakafanya hivyo, lakini kwenye ndani ya uwanja wanahitaji mtu wa kumsaidia Henock Inonga. Wanahitaji pia fullback wa kumsaidia Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein. Kiungo mkabaji nafikiri anatakiwa hapo ili asaidiane na kina Kanute na kina Jonas Gerard Mkude. Lakini eneo la mbele nafikiri wanahitaji kupata mastriker wawili ambao wana uwezo zaidi ya kina Meddie Kagere au wasipungue chini ya Meddie Kagere.
Nafikiri Chris Mugalu Kwa sababu naona Chris Mugalu sidhani kama anaweza akawa anawasaidia sana kwa sasa hivi kwa sababu ya changamoto ya majeraha.
Mtaja huyu peke yake Medi.
Huku pembeni mimi sioni kama Simba wanahitaji kuongeza watu sana. Kama wanataka kuongeza watu, nafikiri Sako wanaweza wakambakisha. Peter Banda kama wanaweza kumwongeza mkataba wamuongeze, wamtoe kwa mkopo, lakini kama wanataka abaki basi wampe muda wa kucheza kwa sababu ya talent kubwa alionayo. Playmaker nafikiri kwangu mimi ningekuwa ninatoa hizo nafasi, ningempunguza Rally Bwalya, alafu nilete kiungo mwingine ambaye ukimpa mechi ya kimataifa anapambana kwenye level hiyo ya kimataifa. Kuna mechi zile ambazo hautaki kuogopa mwili. Rally ni mchezaji ambaye kidogo tunahitaji kupata nafasi ndio tucheze. Sasa ukuta zile mechi za wanaume ukuta mechi za wanaume zile unahitaji mtu ambaye anaweza kupambana kwenye mwili pamoja na kucheza. Kwa hiyo nafikiri kwenye haya maeneo Simba wakiimarisha basi wanaweza kuwa kwenye eneo bora zaidi.
Charles Abel, kwa ufupi tukiwa tunamalizana mjadala wa Simba Sports Club, wapi wanatakiwa wabadilike au kuongeza nguvu kidogo?
Mimi kwa mtazamo wangu Simba wanahitaji wachezaji watano wa kimataifa wenye klasi ya juu. Kwanza beki wa kati kama alivyosema Geoffrey wa kusaidiana na Inonga, yani wa kuongezea ushindani wale ambao wapo. Lakini pia wanahitaji kiungo mmoja ambaye ni versatile. Kiungo ambaye anaweza akacheza kama kiungo mzuiaji na anaweza akacheza kama mshambuliaji. Kwa mfano kuna mtu kama yuko TP Mazembe pale Christopher Kwame. Anaweza kuna muda timu inaamua kulinda na anacheza kama namba 6 ambaye yuko very, yani wa top class. Lakini pia wanahitaji mchezaji wa nafasi ya ushambuliaji wawili, washambuliaji wa kati kuongezea changamoto Boko ambaye naamini atabaki. Lakini wanahitaji mchezaji mmoja wa upande wa ushambuliaji, kiungo mshambuliaji ambaye anaweza kuwa versatile pia wa kucheza katika wings na nyuma ya mshambuliaji.
Nukta hapo.
Nimemaliza.
Au sio? Hatari. Charles bana, haya. Miongoni pia mwa habari zingine kubwa sana kwa wiki iliyotoka kumalizika ni kuondolewa kimasomaso au tumetolewa kimasomaso wa Tanzania. Nikisema hivi namaanisha kwamba kikosi cha timu ya taifa ya wasichana chini ya umri wa miaka 17 ama Serengeti Girls kimefanikiwa kutinga katika hatua ya inayofuata au michuano ya kombe la dunia ambayo itakuwa ni kule India mwishoni mwa mwaka huu. Na miongoni mwa timu ambazo zimefanikiwa kutinga katika michuano hiyo ni pamoja na India, China, lakini pia Japan, New Zealand, Marekani, Canada, Mexico, Brazil, Chile, Colombia, Nigeria, Morocco, Tanzania, Ufaransa, Ujerumani pamoja na Hispania. Hizi ndizo timu ambazo zimefanikiwa kuingia kwenye michuano hiyo ya kombe la dunia. Lakini sasa katika timu hizi miongoni ni Serengeti Girls ambao ni mabinti chini ya umri wa miaka 19 kutoka Tanzania wakipeperusha vyema bendera hii. Lakini kutoka barani Afrika kwenye timu hizo ambazo unaziona hapo ni timu tatu pekee ndizo ambazo zitakwenda kuwakilisha. Nigeria ambao wao itakuwa mara yao ya 6 kushiriki, lakini pia Morocco ambao wao itakuwa mara yao ya kwanza kushiriki, lakini pia kuna Tanzania ambao pia itakuwa mara ya kwanza kushiriki. Makundi lakini pia pamoja na kanuni zake na kila kitu kitawekwa sawa, lakini pia makundi yatapangwa Oktoba 24 mwaka huu, na hapo sasa mashindano yataanza. Makundi yatapangwa mwezi Juni, kumradhi, makundi yatapangwa mwezi Juni, Oktoba ngoma inaanza, wakati tunasubiri Novemba Qatar kinuke.
Yaani mwezi huu usiende mbali, makundi yanapangwa mwezi huu.
Makundi yanapangwa mwezi huu, mashindano yenyewe Oktoba. Sasa kuna jambo hapa nilikuwa nataka tuligusie kidogo. Morocco nimeona baadhi ya mitandao ya kijamii ikiripoti kwamba kwenye kupita kwao kwa kuna mengi kweli ambayo yametokea, mengi sana yameandikwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na mambo mengine kama hayo. Nigeria mara ya 6, Tanzania mara ya kwanza.
Yeah.
Hawa mabinti, pengine tuanze na Charles sasa hivi, kuna deni wanaliweka, wanasema mkiwa watoto wawili wa mama mmoja, mwingine anapata A afu mwingine anapata average anayozungumza Mamnyanyi. Yule mwingine anakuwa kama anakuchongeshea hivi kwamba inabidi ufanye hivi. Uongo Charles?
Yeah, of course. Yaani ni Serengeti Girls niseme kama ni wakombozi ambao wanatakiwa wafungue ukurasa mpya wa soka la wanawake Tanzania. Kwa sababu ukiangalia Tanzania tumeanza kuwekeza katika soka la wanawake effectively kuanzia miaka ya mwanzoni mwa 2000. Yaani msingi au chimbuko la soka la wanawake ni miaka 2000 mwanzoni. Unazungumzia timu watu kama kina Dr. Marehemu Maneno Tamba walianzisha ile kipindi Mburahati Queens, baadaye kina Mchaki hapa Ubungo Kifa wakaanzisha zile timu zao Sayari, mara baadaye akaja kuibuka Milambo Queens, Baadaye ndo wakaja kuibuka Tanzanite, ndio soka la wanawake likaanza kupiga hatua, na 2010 kama sikosei tulifuzu AFCON ya wanawake. Kwa hiyo ukiangalia soka la wanawake kwanza halina muda mrefu ndani ya Tanzania, na hata ule mtazamo na mapokeo ya Watanzania kwa mpira wa wanawake ni miaka hivi karibuni, hasa baada ya kuona ni kwa namna gani Twiga Stars ambayo ni timu ya wakubwa ya wanawake ilianza kuchomoza katika medani ya mpira wa miguu Afrika, na ilifuzu ndani ya muda mfupi tu ikafuzu AFCON, lakini ikafuzu katika michezo ya Afrika. Kwa hiyo kimsingi hiki ambacho wamekifanya Serengeti Girls ni kitu ambacho of course kinatakiwa kifungue ukurasa au niseme maisha mapya ya mpira wa Tanzania, kwamba tuanze kuona haja ya uwekezaji mkubwa katika soka la wanawake, kwa sababu katika uwekezaji wetu tu ambao umefanyika ambao sio wa resources nyingi, tayari timu yetu moja imeshafuzu kwenye kombe la dunia kwa mara ya kwanza. Unajua hii ni timu ya kwanza ya taifa ya Tanzania. Yaani kwa maana kuna zile kuna Taifa Stars, kuna Twiga Stars, kuna Tanzanite kwa wanawake, kuna Ngorongoro Heroes, kuna Kilimanjaro Heroes, ile timu ya wanaume chini ya miaka 20, na kuna Serengeti Boys na kuna hawa. Kwa hiyo hawa ni timu ya kwanza kufuzu fainali za kombe la dunia zilizo chini ya FIFA. Kwa maana hiyo zilizo chini ya FIFA. Tembo zile haziko chini ya FIFA. Yaani zilizo chini ya FIFA. Kwa hiyo yani hakuna namna. Yani kitu alichokifanya Serengeti Girls, lakini pia tumeona hata Tanzanite kuna wakati walijaribu kuchomoza, wanakwenda COSAFA, wanachukua ubingwa. Ni lazima tuwekeze katika soka la wanawake. Na tunawekezaje? Maana yake lazima tuingie katika maeneo makuu ya msingi ya soka, ya uwekezaji wa soka. Kwanza youth programs, ya programs za vijana ambao tumeanza vizuri, tumekuwa na msingi bora.
Na bila shaka ndio imekuwa na matunda kwa sababu wengi wameanzia level ya chini.
Ndo hayo, lakini tuwekeze pia katika eneo la coaching. Ukiangalia leo Edna Lema ni mwanamke ambaye anaonekana kama ndio anapambana mwenyewe, lakini makocha wengine wanawake bado kama wengi bado. Kwa hiyo lazima pia tuinue makocha wetu wa kike, kwa sababu hata FIFA target yao wanatamani kuona timu za taifa za wanawake au hata clubs zinafundishwa na wanawake. Kwa hiyo tupambane katika eneo hilo, lakini pia eneo lingine ni refereeing. Leo tunaona Rwanda wametoa mwamuzi wa kike ambaye anakwenda kuchezesha World Cup ya wanaume Qatar. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo lazima tuwekeze, lakini pia tufanye investment kubwa kwa timu zetu, hata ikiwezekana zile posho na priorities zingine ambazo tunazifanya kwa soka la wanaume basi tuhamishie kwa soka la wanawake.
Haya, Tobias, kuna kitu kipo hapa pengine ni muhimu pia kukijadili.
Yeah.
Kwa mujibu wa sheria za FIFA, timu ambazo zinatoka bara moja haziwezi kukutana kwenye group stage. Sasa nikimwangalia Nigeria, Morocco na Tanzania, manake ni kwamba kwa huko wanakoenda na idadi ya hizi timu hawatakutana wao kwa wao.
Sahihi.
Watakutana na timu kutoka Asia, watakutana na timu kutoka Ulaya na mambo mengine kama hayo.
Sahihi.
Kwa ulivyoona hii ngoma jinsi ilivyo, hii mbungi jinsi ilivyo, wanavikwa deni Serengeti Girls au pengine njia inaweza kuwa rahisi kwa kiwango ambacho umeona wamekionyesha tangu huko nyuma walivyoenda Botswana huko na sehemu zingine?
Yes, pengine ungewauliza wapenzi wa mpira, watu wa maeneo mbalimbali wakati safari ya qualification hii inaanza, safari hii ya Serengeti Girls, pengine ni wachache wangesema kwamba hii timu ita qualify kwenda World Cup. Pengine ungesikia malengo kucheza robo finali, kufika tu labda hatua moja kabla ya kwenda World Cup, yani hatua hizi za mwanzoni za mchujo. Lakini watu wakaona inawezekana, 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 inawezekana mpaka wamequalify. Hii ni credit ya kwanza kabisa, sifa ya kwanza kubwa ambayo wanastahili kuipata. After hapo sasa ndio tunaweka target za matamanio. Mara zote pasina ukweli, pasina kupepesa macho, unaposhiriki tournament kubwa kwako kwa mara ya kwanza, target ya kwanza ni kuweza kumaintain ile chance ya tournament kubwa. Tunaona hivyo kwenye clubs mbalimbali kwenye ligi, tunaona hivyo mbalimbali kwenye timu ya taifa. Ukija kwenye pointi ya msingi hapo, the way wanapopanga Kennedy, wanapanga kwa njia mbili. Yes, na waona hao leo asubuhi wakiwa bungeni.
Bungeni leo.
Suti zimeingia mahala pake, suti zimekaa vizuri.
Kuna jamaa wangu mmoja akatania akasemaje? Ni good luck Paul by the way, akasema hizi suti inaonyesha zimeshonwa wiki 2 au 3 zilizopita kwa sababu wendo walivyoona wameshinda 4 kule.
Haijalishi kaka. No. Hizi walisafiri nazo, walienda nazo Kameruni hizi.
Ah, walitoka nazo Kilimanjaro,
Walienda nazo Kameruni. Yes, walitokea Kilimanjaro walienda nazo Kameruni.
Kweli.
Tukija sasa Kennedy, kwa hao the way wanapopanga. Hizi timu ambazo hazina unaweza kusema si wakubwa kwenye mpira wa huu soka la wanawake.
Kwa mfano Morocco na Tanzania ndo mara ya kwanza.
Yes, wanakuwa kwenye poti yao. Yaani zinatengenezwa poti, wanawekwa kwenye poti yao. Yaani hawa wadogo hawawezi kukutana katika poti.
Wao kwa wao.
Yes, wao kwa wao. Watakutana, utamkuta giant mmoja Labda majanti wawili na taifa lingine ambalo si la kutisha zaidi, wewe unakuwa chini, unakuwa kwenye, kwa maana mtu wa nne, yani kwa maana wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, au wa kwanza, wa pili, wewe unakuwa wa tatu. After hapo ndo mnakuwa kwenye kundi. Hayo mengine tuko qualify kwenda mtoano, robo finali, hayo ni mafanikio mengine kabisa ambayo tutawapa. Yes, lakini mpaka sasa ni historia kubwa ambayo tumeiweka.
Kwa hiyo wana deni au
tangu umezaliwa Kennedy, kabla hujafika kwenye deni.
Kaka, Mwaka gani?
Tangu umezaliwa. Tangu umezaliwa. Haujawahi kuona timu imequalify kwenda World Cup kutoka Tanzania.
Kwani sasa tuseme wewe na mimi tangu tumezaliwa
It's okay, it's okay unachokisema. Kwa hiyo point ya msingi ni hiko ambacho nilikuwa nazungumza. Ni kabla ya kufika huko kwenye deni, wamefanya kitu kikubwa sana ambacho huku nyuma karne na karne timu mbalimbali za taifa ambazo ziko chini ya kivuli cha CAF na FIFA imeshindwa kufanya hicho kitu. After hapo sasa ndo tutakuja na hayo malengo mengine, si madeni, si matamanio, lakini kwanza kesi kubwa ni hiki ambacho wamekifanya. Kwa kwangu mimi hawana deni, ni zaidi ya heshima kubwa ambayo wameleta kwa Tanzania.
Geoffrey Mwamnyanyi, ukizungumzia top 10 au 10 bora ya top scorers au vinara wa mabao kwenye michuano hii mpaka kufikia hatua hii, Clara Ruvanga, Clara Luvanga, Luvanga.
Ruvanda. Ruvanga. Luvanga.
Luvanga sio Luvanda.
Sio Luvanda.
Luvanga.
Muhehe, Mwaluvanga.
Kutoka Njombe, Luvanga. Niko vizuri kaka?
Lazima useme kwa sababu karibu na kwenu, njia ya kwenu.
Clara Luvanga amekuwa kwenye orodha ya wafungaji bora 10. 10 nadhani yuko kwenye top 10 akiwa na magoli 10 pia. Resi yake ni ya hatari na hata uwezo wake anaoonyesha uwanjani ni mkubwa. Pengine tutarajia wachezaji kama hawa kuibeba Tanzania huko, mbali na kuwa kikosi kizima kinacheza, Mwamnyanyi, sio?
Kwanza kuna kitu mmesema hapo, mmesema tangu mmezaliwa. Lakini nafikiri tangu mwaka 0 Tanzania chini ya mashindano ndio na FIFA kwa maana ya mashindano yake, Tanzania haijawahi kwenda kombe la dunia.
Tobi akanitaja mimi akajisahau yeye.
Yani tangu mwaka 0, achana wewe na yeye. Yani hata wakati baba wa taifa yupo, Tanzania haikuwahi kwenda.
World Cup.
Na hata mababu huko nyuma sijui kama kwa kuna kombe la dunia jingine la tofauti. Lakini kiuhalisia ni kwanza ni heshima. Tanzania kuonekana kwenye listi ya vigogo wa dunia katika listi hiyo inatosha. Hayo mengine yote tu tunaweza tukaachana nayo. Clara Luvanga kwa namna ambavyo ameibeba Stars, Serengeti, ni amefanya kazi yake na kwa uwezo wake, na ndio maana unaona amepitia changamoto nyingi sana kwa sababu ya uwezo wake, sio kitu kingine kilichofanya apitie huko. Kusema anakwenda kuibeba timu
Serengeti Girls.
Kwa kweli nitakukatalia. Nitakukatalia kwa sababu hawa watu tulioingia nao, yani kwenye hizo poti tutakapokutana nao utakuja kuniambia, unaweza ukafikiri kwamba ni wanaume wanaupiga pale.
Wanaupiga.
Kwa hiyo ili ucheze na watu wanaocheza kwenye klasi hiyo unahitaji timu, huhitaji mtu mmoja. Yeye anaweza akafanya kama Clara, lakini nafikiri ili uweze kuamudu hao wengine mnahitaji kuwa timu. Nafikiri yeye anaweza akatengeneza historia yake yeye kama Clara. Uwezo alionao Clara, ukichukua baadhi ya wachezaji kutoka kwenye mataifa ya Afrika Magharibi, Kamerun, sijui Nigeria, unaweza ukamchukua Clara ukampachika hapo na akakupa huo uwiano. Lakini hata yeye mwenyewe na wachezaji wengine kuna daraja lina tofautiana. Sasa yeye tunasema kila timu huwa ina mtu ambaye anaonekana kama ndio kioo. Kwa hiyo kwa uwezo wake anaweza akaibeba Serengeti akaiweka mgongoni, lakini kwa maana ya kushindana unahitaji timu kushindana.
Haya bwana, kuna fullback mmoja ni wa kushoto nadhani, wakati tumeenda Botswana alikuwa anaupiga, nikamwangalia nikasema anaitwa Doto kama kumbukumbu zangu ziko sawa.
Doto, nafikiri Simba Sports, yes.
Nikasema bana, huyu binti kama Alves ndugu yangu, yani anakupa afu anaitaka tena.
Acha bwana, anafanyaje?
Haya, ngoja tuishie hapo. Haya, Tobias mkorofi sana. Bana, baada ya hapo tuangalie kaka zao sasa, Stars. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania baada ya kupata sare ugenini dhidi ya Niger. Mchezo unaofuata ni Jumatano wiki hii, kesho kutwa tu hapo Benjamin Mkapa, Dar es Salaam dhidi ya Algeria. Ni timu hizi kutoka kundi F kunako michuano ya kufuzu AFCON mwaka 2023. Tutazame huu mchezo pia kwa ufupi. Tuanze na Charles Abel. Kwa namna ambavyo najaribu kuangalia, of course Tanzania imeweza kupata alama moja ugenini, kitu ambacho kwa soka la Afrika ni cha kupongeza, huwezi kubeza hilo, cha kupongeza hasa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu soka la Afrika tunalifahamu, kucheza ugenini ni gumu, kuna namna philosophy ziko namna hiyo. Kupata alama ugenini kuna kaugumu kidogo, lakini kuna mchezo dhidi ya Algeria, Na tumeona kulikuwa kuna mabadiliko kadhaa hasa kwenye safu ya ushambuliaji. Tuliona Kim Poulsen alianza na washambuliaji wawili mwanzo, baadaye akajaribu kufanya mabadiliko kidogo. Unavyoona Algeria, kwa sababu tulikutana nao sio mara ya kwanza, nakumbuka ni mwaka gani nadhani Mahrez akatufunga goli moja la faulu. Kwa ulivyowaona vile na mpaka hivi sasa, kuna baadhi ya watu pia wapo na ni wale wale, mabadiliko yako machache kidogo kwa upande wao. Nadhani Kim Poulsen anaweza kuwa na njia gani nzuri sahihi ya kuweza kupata matokeo nyumbani, kujilipua au kuiheshimu game?
Tusijilipue kaka. Hawa ni Algeria.
Tusijilipue.
Na unajua tunatamani kuona Taifa Stars inamfunga Algeria. Lakini matarajio ya kumfunga yasiyo makubwa kuliko ya kumzuia asitofunge. Yaani kupata pointi moja na Algeria kokote, yaani tuwe kwao au iwe kwetu, ni kitu kikubwa kuliko kupoteza. Kwa hiyo kuliko yani kusikuweka matamanio ya kufunga.
Kupoteza kabisa.
Recovering ya kwanza kisaikolojia hata ki fitness kwa hizi timu mbili baada ya mchezo mmoja kwenda mwingine ni vitu viwili tofauti. Ukiangalia Algeria ni timu ambayo imejipanga katika kila eneo. Ni timu ambayo ina klasi ya wachezaji, ina bench kubwa la ufundi lenye watu wa majukumu tofauti tofauti, lakini pia hata financial wako vizuri kuliko sisi na uwekezaji ambao wameufanya ni wa muda mrefu. Kwa hiyo kimsingi mimi ninatamani mwalimu aende kucheza mchezo ambao utaifanya Tanzania ipate pointi, iwe tatu au iwe moja. Lakini silaha ya kumzuia Algeria asitufunge ndio hiyo kitu kikubwa cha kwanza.
Chaza Asitufunge kabla ya kunaniliu. Naona muda unakimbia kweli kweli. Unajua Coach Charles bado una concentrate hapo hapo. Hebu rudia, umesemaje?
Nasemaje? Yani mpango wa kwanza na mkubwa kwa timu yetu uwe ni kuhakikisha Algeria apate pointi tatu kwetu. Sasa akipata moja au akipoteza ndio hiyo cha msingi, lakini Algeria asitufunge.
Baada ya hapo ndo mpango wa kushinda ndo uanze.
Sasa yatakayotokea sasa baada ya hapo kwetu sisi yatakuwa ni makubwa, ni jambo kubwa zaidi.
Charles bana. Haya bana, naitwa Charles Abel. Naona muda unakimbia kweli kweli, tuweke nukta hapo. Jina langu ni Kennedy Moses, nilikuwa na wachambuzi hapa wa masuala ya kabumbu. Nilikuwa na Tobias Sebastian, Geoffrey Mwamnyanyi pamoja na Charles Abel. Mimi napenda kumuita mzee wa makavu, huwa hapindishi pindishi mambo. Bana, tuko vizuri.
Kusudi.
Basi tukapumzike. Maisha si ni haya haya bwana.